Lakini time hii ambayo tuko nayo hapa tunaweza tukapiga naye story. Mshikaji wetu kama kaa.
Kama kawaida bro.
Uko fresh?
Niko poa, niko poa, niko poa kabisa.
Yeah, before mjaanza na jamaa, nimeshaanza kuambiwa kwa Instagram kwamba hiyo ya kwenda kutafuta Junior inabidi kuna watu wataenda.
Eh. Eh. Imekaa penyewe. Oya, D MAX ni aje?
Anod.
Fresh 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 kabisa.
Ah.
Anodie.
Anodie.
Chapa kidogo ile my super.
Kama kawa my super.
Eh.
Asula na shepu yako kisura, nitafika kwa mama yako, misungura nimenasa mtego wako, sitodhura nitabaki machoni pako.
Je.
We una ngozi matata, hiyo rangi siwashita, ulivo laini laini sitokurisha daga.
Ah,
Fresh mwanangu. Sasa tuanzie kwenye hiyo track yako, ilikuwa ndo debut, ilikuwa ni ya kwanza kabisa, au sio? Kwenye muziki wako.
Ndio, ndio, ndio.
Baada ya kuitoa ile ngoma My Superwoman mpaka sasa hivi kuna kitu gani ambacho unahisi kwenye muziki wako kimeongezeka?
Nimepata watu kiukweli, nimepata watu mtaani ndio, na mimi mwenyewe kwenye mziki wangu nilichoongeza zaidi ni kujituma zaidi.
Mm. Okay.
Ndio.
Tofauti na kipindi na kabla hujaachia ngoma.
Nilipoona hii ngoma imesogea, japo hivyo hivyo sijaifanyia chochote, sijaipromote sana, ila ndio hivyo.
Okay.
Sio vibaya, nimefika sehemu nzuri na watu wamenijua.
Yeah. Haina noma.
Ugerezoni imeitika.
Ugerezoni imejibu.
Sawa, leo kwa hiyo tuko na Brand New Joint tumetusogezea leo.
Ndio, ndio.
Hii ngoma inaitwaje ngoma?
Hii ngoma inaitwa Maisha.
Mm.
Ndio.
Ndani umezungumzia kitu gani? Kwenye maisha kuna vitu vingi sana.
Nimeorodhesha vitu vingi sana vinavyotokea kwenye maisha ya kawaida, kwenye maisha ya muziki pia.
Mm.
Kwenye hivyo tu.
Okay. Sawa, project imefanyika wapi labda na nini?
Project tumefanya Super Music kule kwa Junior Medit.
Junior Medit.
Junior made it.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Pale pale ambapo ulitengeneza pia My Superwoman.
My Super. Ndio, ndio.
Sawa. Sasa inawezekana pia kuna watu ambao maybe umewapata. So umesema kuna watu umewapata na wako kwenye cycle ya music.
Ndio. Ndio, ndio.
Hao ni producers au ni directors au ni watu wa aina gani?
Nimepata watu wengi kuanzia ma producer ndio directors, japo sijapata director wengi, ila naona kuna dalili za kupata watu.
Aha.
Ndio.
Sasa ukizungumzia pia producers, mwanao Junior Kong pale ndo official producer mpaka sasa hivi unafanya naye kazi, si ndio eh?
Ndio, ndio.
Amebless kila kitu kwamba bana, we ukiwa na kazi yako yoyote inabidi uingie sehemu fulani, basi we nenda.
Amebless kabisa na ninachomshukuru ananisupport sana kwenye kila kitu.
Mm.
Ananisupport. Na tangu naanza hajawahi kunikazia yale mazingira, sijui dogo mbona una mazingira ya do nini?
Mm.
Ana kabisa.
Yaani pale Kinyamwezi, yani kifamilia.
Amefanya kwa moyo kwamba tusogee.
Okay.
Ndio.
Mpaka sasa hizi ina maana hii inakuwa ni ngoma yako ya pili ambayo unaiachia leo hii.
Ndio, ndio, ni ngoma ya pili. Japo kulikuwa kuna ngoma zingine siwezi kuongea.
Kuna watu walikufahamu kwa kuchana kwenye ile Makambako Cypher, wakajua D MAX ni anachanaga tu. Vipi kwenye swala la kuimba wamekupokeaje?
Wamenipokea vizuri japo kuna zile kila mtu anachoona bwana. Mwingine anasema wewe huku umezingua, bora ufanye hivi. Mwingine anapenda muziki wa hip hop. Si unajua mashabiki tumegawana.
Mm.
Ndio. Wengine wanapenda hip hop, wengine inabidi tuondoke kwote.
Kwa hiyo itabidi tuende navyo vyote vyote.
Na nitabadilika sana tu.
Okay.
Ina maana wewe kubadilika ni kawaida, tutakuona sana kwenye mziki ukibadilika.
Ndio, nitaimba trap. Muziki wowote nitaimba, sitaimba taarabu peke yake.
Ah, okay.
By the way, umeanza kupata management. Kuna watu walivyoona, mbona huyu msanii kama ana kitu tuanze kumanage. Ushaanza kukutana nazo hizo?
Nimeanza kukutana nazo japo
Wakina nani hao? Mimi napenda haya mambo.
Mm.
Nani?
siwezi kuongelea kwa sasa hivi kwa kweli, kwa sababu haijawa official ndio.
Aja official. Bado mko mezani.
Bado tuko mezani tunajadili.
Mpaka mmalize.
Ndio, ndio.
Okay. Ni hapo hapa Makambako, Mbeya, Iringa, Njombe.
Ni hapa hapa, ila ndio maana nimesema nitaongelea muda mwingine ikikaa fresh.
Ikishakuwa official. Okay. Sawa.
Okay, basi sawa. Hii track ya mshikaji wetu sasa hapa inaitwa Maisha, exclusive kabisa unaisikiliza hapa na bado haijapanda kwenye digital platforms, si ndio?
Ndio, ndio, kwa sababu ya mtandao, ila hata sasa hivi ndo nilikuwa nimetoka kuhangaikia.
Ah, issue za kuipandisha YouTube na nini.
Ila sio masaa mengi itakuwa YouTube.
Okay.
Ndio.
Basi sawa, sisi inabidi tukisikiliza hapa ndo tu log out mazima kabisa, si ndio?
Ndio, ndio.
Yeah, kama kuna kitu ambacho inabidi tuambie time hii hapa kuhusiana na project yako, mafans wanakusikiliza pia.
Ninachotaka kusema tu ni kwamba imetufundisha kitu kwa mtu anayependa kusikiliza mziki wa hip hop, anayependa kujifunza kutokana na mziki, kuna kitu atapata. Ndio.
Yeah, si tunaamini kwamba kwa sababu mshikaji wetu bado yupo sana tu, tutapata time kubwa zaidi ya kupiga naye story. Leo kuna mitikasi ambayo inawezekana imeingiliana na time yake imekuwa ndogo sana, au vipi?
Yeah.
Yeah.
Ugerezoni wanamsikiliza muda huu hapo.
Yeah.
Kuna jumbe nimeziona wanasema sisi Ugerezoni anaitwa Migo.
Yeah.
Mpata ni shabiki yako au naye anasema kutokea Ugerezoni.
Migo. Sema
Okay.
Ana mashabiki zake kumbe pale Magegere bwana.
ndio nao. Wapo ndio nao. Nawashukuru wanangu wa Magegere, Ugele Zone on this one, tuendelee kushikana mkono.
Oh yeah.
Ndio.
Haina noma bana. Sasa Queen Shiva inabidi tusepe na kama kawaida ndio eh?
Yes.
Nukuu ya siku. Nukuu ya siku. Quote of the day.
Quote of the day, eh?
Yeah.
Lakini before that naomba niwaambie watu wakaitafute movie inaitwa The Boy Before Me.
The boy before me.
The Bebe tena. Wewe mbona kama una mahaba mengi sana?
The babies. Ah, hapana bana.
Una shida gani? The Bebe Before Me.
The babies.
Ni The Boy Before Me.
Ah, okay, before me.
Yes, ni movie nzuri sana.
Hizi movie ambazo na recommend watu wakazitafute, da, inabidi wazitafute kiukweli. Kwa sababu naikumbuka ulishai kuzungumza kuhusiana na The Idea of You. Nimeicheki bana. The Idea of You nakumbuka wewe kuizungumzia.
The Idea of You.
Yeah.
Wee, kali hiyo.
Nimeicheki bana, ilikuwa ni jana.
Jana umeiangalia eh?
Yeah, mida fulani ya night, nikaenjoy sana hiyo movie.
Aya, tuachane na ushabiki, tuachane na undugulization.
Yeah.
Kali sio kali?
Ni movie kali sana.
Basi sawa.
Unajua kuna mtu anaweza kahisi tukizungumzia movie kali labda mapigano sijui action sana, hapana. Ile movie ni love story. Ukitazama una enjoy.
Una enjoy.
Yeah.
Na hii ya leo nakuletea pia ni love story inaitwa The Boy Before Me.
Okay.
Kali sana.
Yeah.
Anyway, nukuu ya siku ya leo, jamaa anajiita Takadini bwana, kupitia mtandao wa X ameandika, kuna wakati bahati bwana ni bora kuliko juhudi, ila bahati inakuja baada ya jitihada na juhudi.
Okay.
Ukijitahidi sana ndo bahati inakuja.
Oh yeah.
Yes.
Haina noma bana. Mimi naitwa Jamie King kwenye Instagram ni cheka kuandika Jamie_KingTZ.
Queen Shiva 255
Sinju Mwamba inasomeka kama hivyo.
Yeah, shout out sana pia kwa RDJ Zaki. Big time pia kwa ADTZ au vipi?
na D MAX yupo kwenye
Na D MAX pia
Hivi D-Max YouTube wanaandikaje jina lako?
mitandao ya kijamii pia. D MAX.
Kuna mtu mwingine anaweza kaandika D MAX ile unajua.
Sio ile ni D anaacha nafasi.
Mike hiyo.
ni herufi D.
Anaandika D anaacha nafasi, anaweka Max MAX. Ndio.
Max.
Okay.
Kumbe unaandika D acha nafasi Max, ana ngoma yake inaitwa My Super, ukiingia mle ndani unaiona, na hii hapa nyingine Maisha.
Yeah.
Maisha.
Yeah.
Ndio.
Haina noma. Hii hapa ni brand new joint unaisikiliza for the first time kupitia The Big Cabin, inaitwa Maisha ya kwake mwanetu kabisa D MAX. Ndo tunakuacha nayo hapa.
Tukajifunze humo.
Yeah.